Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Msabila. Leo tuko katika moja ya saluni ya J&R MTITA Unisex ambayo inapatikana Temeke, Sudani. Najua vijana wengi wanapenda kuwa na muonekano mzuri, sio vijana tu, na hata wazee wanapenda kuwa na muonekano mzuri. Sehemu nzuri basi ni wapi? Ni hapa J&R MTITA Unisex. Leo niko katika upande wa Barber Shop, nitaongea na kinyozi mmoja ambaye anapatikana hapa, atatuelezea huduma zao jinsi zilivyo. Mimi naitwa Msabila, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Edson William
Una muda gani labda hapa ukiwa unafanya kazi?
na miaka 3 mpaka sasa.
Labda kiufupi watu wanataka kujua kwamba ni huduma gani zinapatikana hapa.
Huduma zinazopatikana hapa kwa upande wa saluni za kiume asilimia kubwa zipo zote. Bwana harusi upande huku, bibi harusi upande ule kule wa kikeni.
Huduma ya bwana harusi na mteja wa kawaida ni tofauti?
Huduma ya bwana harusi na mteja wa kawaida utofauti wake sio mkubwa sana, kwa sababu inategemea na mteja mwenyewe, mteja mwenyewe wa kawaida yupoje au na bwana harusi anahitaji huduma ya aina gani. Sababu kuna huduma nyingine mteja wa kawaida anaweza akafanya ikawa sawa tu na ya bwana harusi.
Okay.
Bwana harusi mwenyewe inategemea mwenyewe kajipangaje kuhusu huduma anazozihitaji, sababu anaweza akafika hapa asihitaji huduma zote zilizopo. Bei ni zile zile za bwana harusi, za watu wa kawaida, bei ni zile zile. Mitindo ipo mingi, lakini kuikariri yote kichwani unaona kwa ni uongo. Kwa sababu gani? Sababu ya kitu kimoja, kwa sababu kila mtindo unapokuja unaweza ukaja ukatokea mtindo ukawa kwenye fashion zaidi. Kwa hiyo ile mingine ikawa ni kama ni temporary, lakini ule mkaendelea kutumia ule ule mmoja ambao uko kwenye fashion kwa kipindi hicho. Kama sasa hivi kuna kiduku, kuna kijogoo, kuna kisahani. Hiyo ndio mitindo ambayo kwa sasa ndio ipo kwenye fashion kwa muda mwingi, vijana wananyoa mitindo hiyo.
Kwa mfano mimi hapa ndo nimekuja mteja, labda sijui nitanyoa vipi, mna sovu vipi?
Hiyo ipo kwa pande mbili, kwa sababu unapoita barber shop ina maana wanaofanya kazi mle ni watu wazoefu. Ina maana ukija mimi nikikuangalia tu kichwa chako natakiwa nijue ni design vipi ili upendeze. Sio ni kunyoe tu kwa sababu uko barber shop. Lakini ukiwa hair cutting utakuta na picha ziko za aina ya mitindo. Lakini barber shop hamna mitindo huko. Kwa hiyo ukifika mimi nitakuangalia, nitakudesign, nitakunyoa na utapendeza.
Je, uliwahi labda ukamhudumia mteja, labda si kwa mfano mimi nimekuja sijui ni staili gani nitanyoa. Je, uliwahi ukamnyoa mteja yule ile staili ambayo umemchagulia wewe na akawa hajaipenda?
Hiyo inatokea. Inatokea kwa sababu ni moja ya changamoto kwenye kazi. Na unaponyoa kinani hivi, lakini wewe inabidi usimamie msimamo wako kwa sababu ya muonekano wake yeye unavyoona wewe unayemhudumia, sio yeye. Sehemu yoyote kwenye mzunguko wa watu kuna changamoto ipo. Kwenye kazi changamoto ipo, sio kwamba haipo. Ila kulingana na jinsi sheria za ofisi zinavyotaka, inabidi uisolve hiyo changamoto, hata kama ni wewe, hata kama ni mteja ndo kakosea, inabidi msolve lile tatizo kwanza, ili yeye wewe ndo ujishushe, ili siku nyingine aendelee kufanyaje, aendelee kuja. Sababu kama changamoto iko kwa mteja, akipaniki na ukapaniki, ina maana wewe umemfukuza, ataondoka, ataenda sehemu nyingine. Lakini ukisolve yeye, yani kuisolve ya kwake yeye kupitia wewe, ina maana yeye atarudi tena. Kwa sababu ya nini? Unajali mteja. Hata yeye mwenyewe thamani ataiona, japo kuongea itakuwa ni ngumu.
Ni tukio gani labda ambalo liliwahi kukutokea hautakuja kulisahau?
Tukio ambalo sintokuja kulisahau sio la kuhuzunisha, bali ilikuwa ni la kuchekesha. Kuna mteja alinyanyuka akampiga ngumi kinyozi mwenzangu. Hilo tu ndo ambalo sintolisahau kwenye kazi hizi, lakini changamoto zingine za kawaida ambazo unaweza kuzisolve wala zisifanye kichwa kikawa kizito ukakumbuka.
Okay, mnapatikana vipi labda kwenye mtandao wa kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa sababu kuna akaunti ambazo zimefunguliwa. Tukianza na YouTube tunaandika ya J&R Mtita. Tukija kwenye Instagram tunaandika official J&R MTITA Unisex, FB J&R MTITA Unisex pia tunapatikana, na kwa njia ya WhatsApp kuna namba ambayo iko pale kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo sehemu zote tunapatikana. Mimi namkaribisha sana mteja anayenisikia na atakayeniona kwa sauti, kwa video, Akaribie katika ofisi zetu zilizokuwa na matawi sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tulipo leo ni Temeke Sudani, aweze kukaribia. Huduma zetu ni nafuu sana. Tunamkaribisha, atapendeza kama kauli mbiu yetu inavyosema, karibu upendeze.
Tulikuwepo Temeke Sudani na sasa hivi tumehamia Mtoni kwa Azizi Ali. Nia na mazumuni yetu ni kukuonyesha muonekano wa saluni yetu. Kama unavyokumbuka mwanzo tuliojiana na upande wa vinyozi wa kiume, lakini sasa hivi tutahamia upande wa wanawake, kwamba watakuelezea ni namna gani wanafanya huduma zao, lakini muonekano ni huo, ni mmoja. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Karibu.
Wow.
Karibu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Mzima.
Mzima na wewe?
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam. Na wewe unaitwa nani?
Mariam. Naitwa Msabila.
Haya, karibu.
Wow, asante. Naona mazingira yenu mazuri.
Nzuri sana. Ni hapa tu na uko ndani ukienda nahisi kama utachanganyikiwa.
Wow.
Hichi kitengo chetu cha makeup.
We.
Tunafanyia makeup hapa, simple makeup, bridal makeup, engagement.
Wow.
Yeah.
Usiniambie.
Yeah.
Okay.
Na hapa sehemu yetu tunafanyia kucha. Mtu anayetaka kubandika kucha, kupaka rangi, kuchora hina, yeah, kila kitu kuhusu kucha. Karibu karibu na huku.
Pazuri sana, pazuri sana, asante. Wow. Wow.
Hiyo sehemu yetu nyingine kubwa ambayo inashughulika na nywele, ambayo tunafanya steaming, tunafanya kusuka, tunaweka dawa, mitindo yote tunasuka, na tunahusiana na pia na facial, tunafanya scrub, tunaweka liwa na kila kitu. Alafu kwa kule nyuma kabisa tunafanya mambo ya manicure na pedicure. Yeah.
Lakini sasa katika nilivyoingia pale sijamwona mbona mkaka wa kucha.
Oh, ametoka kidogo. Yeah, lakini huwa
Sasa kama imetokea mteja amekuja sasa hivi.
anapigiwa simu anakuja upesi.
Sasa kama akichelewa na mteja ana haraka.
Hawezi kuchelewa, hawezi kuchelewa.
Okay, nimeona pia kuna kile kidude. Hicho ni kwa ajili ya nini?
Oh, hii ni taa.
Labda
Hii ni taa special for makeup. Kama mteja tushampaka makeup, tunataka sasa kumchukua video ili tuweze kutangaza kama kwenye Instagram page yetu, Facebook page, ndio tunakuwa tunatumia kupigia picha. Inasaidia kufanya picha ionekane very clear and very active.
simejipanga.
Asante.
Pia naona pia kuna TV, sijui ni TV, mimi sielewi.
Yeah, hizi ni TV. TV zipo kwa ajili ya wateja, kuwaburudisha wateja.
Kwa hiyo hapa unaweka nini? Unaweka movie.
Tunaweka kingamuzi. Kuna kingamuzi cha Azam, so tunamuuliza mteja anataka kuangalia kipindi gani, tunamwekea.
Hebu tukae kwanza, maana umenitajia pale, umesema kuna pedicure na manicure. Labda kwa mtu ambaye anasikia haelewi, labda unaweza ukamwelezea kwamba utofauti unakuwaje yani.
Okay, tofauti ya pedicure na manicure, na subiri nianze na pedicure. Pedicure ni inahusiana kuhusu kucha kwenye mikono, ambapo anakatwa kucha, anasafishwa vinyama vya pembeni, kama kuna hand cream anaekewa, kuna hand scrub anafanyiwa, and then baadaye ndo anahamia pale kwenye kucha, and then kama kubandikwa anabandikwa and all that. Alafu manicure inahusiana na miguu. Miguu ambayo sometimes mtu anakuwa na nyayo zake zimekatika au anakuwa anapata rough skin kwenye miguu au vidole vyake vinakuwa vina fungus or whatever, kucha hazijaota vizuri, so ndo tunakuwa tunamfanyia usafi, tunamfanyia scrub, kumsugua and all that. Yeah.
Hapa nataka kujua kwamba kuna huduma gani na huduma gani ambayo inapatikana.
Okay. Kwa hapa saluni ya kike huduma zote zinapatikana. Kwanza kabisa tunaanza na kuhusu nywele. Nywele kuosha, tunaosha, tunafanya steaming, tunasuka mitindo yote kuanzia za mkono, rasta, kufanya dreads za uzi na design zingine zozote ambazo watu wanataka kufanya, weaving, kuoshonea, kubond, kubandika mawigi pia tunafanya. And then tunakwenda kwenye sura ambapo tunafanya facial. Na facial inahusiana na mambo scrub, kuweka mask usoni, yeah, kama hivyo, kuhakikisha mteja anakuwa na ngozi nzuri, Na kama kuna ushauri tunaweza kumpa au anafika maybe after a week ama baada ya siku kadhaa aendelee na treatment. Yeah, kwa tunampa. And then baada ya hapo tunaenda kwenye hiyo manicure na pedicure ambapo inahusiana na usafishaji wa vidole na miguu. Ehe. Then kitu chengine tuna makeup. Makeup yetu inaanza na category, ziko categories tatu: simple makeup, heavy makeup na bridal makeup. Yeah.
Hebu tuelezee kidogo, yani hiyo ikoje?
Okay, simple makeup ni saa ingine watu hawapendi sana ile kujaza mavitu usoni. They just like simple makeup kama hii niliyopaka mimi. This is not simple makeup. Nimefanya tu eyebrows. Yeah, mtu mwingine anasema sitaki foundation, nataka tu kufanya wanja and all that. Kwa inakuwa kama hivi. So simple makeup inaanzia kuchora wanja, kupaka foundation very light na poda yake na lipstick. That's it. And then heavy makeup ndo kama kuna eyeshadows, kufanya contouring, yeah, na kila kitu. And then your bridal ndo she gets everything. Yeah.
Changamoto gani ambazo mnapitia katika utendaji wenu wa kazi?
Okay. Changamoto zipo lakini tunashukuru Mungu tunaweza kukubaliana nazo kwa sababu tulipewa training mwanzo kabla ya kuanza kazi. Kwa hiyo mteja yoyote atakayekuja tuna uvumilivu naye na tunahakikisha anatoka hapa na tabasamu. Yeah.
Kwa mfano labda sasa mimi nikaja hapa sijui nimefumua, yani sijui nasuka nini. Yani utanisaidiaje kwa hilo?
Okay, kwa hilo kwanza nitakusafisha nywele zako, nitakuosha, ufeel comfortable. Baada ya hapo kuna picha naweza nikakuonesha, nikakupa na ushauri utakachokipenda. Utaniambia okay, nimependa kitu fulani, nakupa bei yake, nakufanyia, unapendeza, unafurahi.
Mteja anavyokuja, mnaongea naye kwanza bei au huwa mnaongea bei baada ya kazi?
Hapana, anasema kitu anachokitaka, tunamsikiliza, and then tunamtajia bei, then tunamhudumia.
Je, ilishawahi kutokea labda kuna siku mteja ukamfanyia kazi mwisho wa siku akakupa hela pungufu?
Ilitokea lakini ndo kama hivyo tunakubaliana nazo. Kwa hiyo tulivumiliana, tukajua jinsi gani ataweza kutulipa vizuri ili yeye aendelee na safari yake na sisi tuendelee na kazi.
Labda siku hiyo haupo au dada pale hayupo siku hiyo, akaja mteja wake ambaye kila siku ameshamzoea, yani akimkuta hapa saluni lazima amtengeneze yeye. Sasa siku hiyo ikatokea hayupo na akaja hapa kweli akamkuta hayupo. Je, wewe utamconvince vipi mteja umhudumie au uko tayari umwache aondoke?
Hapana, siwezi kumwacha aondoke. Siwezi kuitia kampuni hasara. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitamconvince yeye kuongea naye, kumhakikishia kwamba naweza kufanya kama anavyofanya mwenzangu. Kama hatoamini, kama kuna mawasiliano na ninajua yatakuwepo, nitampigia mwenzangu apate kuongea na mteja au muhakikishie kwamba nitakachomfanyia mimi ni sawa sawa na kile ambacho yeye alikuwa anamfanyia mwanzo.
Okay, sasa kwa mfano ikatokea ukamhudumia lakini sasa akawa hajapendezwa, yani wewe hiyo itakuwaje? Yani inakuwaje?
Katika saluni ya J&R MTITA haijawahi kutokea kitu kama hicho. Hamna.
Mnajiamini?
Tunajiamini sana.
Labda utaratibu wenu kwa maharusi uko vipi?
Utaratibu wetu uko hivi, tuna ukurasa wetu wa Facebook, Instagram. Kwa hiyo pale tunakuwa tunatoa namba na nadhani kuna matangazo pia yanapita kwenye ma TV na maredio. Kwa hiyo kama mtu anaweza kupiga simu, tukaongea naye moja kwa moja tutampokea. Lakini kwa yule ambaye anaweza kufika kabisa ofisini hapa saluni, tunampokea. Wiki moja kabla ya harusi yake akija kufanya booking, kwa sababu kampuni yetu inakuwa inaandaa free usafiri, anakuwa anapewa anapokwenda location, kama ni kwenda kupiga picha ama kanisani ama holini.
Ilishawahi kutokea labda kama umemfanyia bibi harusi ukamchelewesha?
Kwa sisi haijawahi kutokea kwa sababu tunakuwa tunaenda in time. Tunamwambia bi harusi afike kabla hata ya muda ambao tunahisi bi harusi anaweza akawa yuko tayari. Kwa kama ni harusi yake saa 9, tutamwambia afike asubuhi mapema kwenye saa 4.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.